Kwa majina naitwa Hainga Fanuel, nikiwa nimesimamia kitengo cha upelelezi wa magonjwa na yale magonjwa ambayo yamesahaulika katika kaunti ya Vihiga. Na maji, utapata watu wanaenda kusimama kwenye maji wakifua, wakivua samaki, wakifanya ukulima, wakiosha nguo, kuna wale watoto wanaogelea mtoni. Hao wote wako katika hatari ya kupata haya maambukizi. Pia kuna ile hali ya kutengeneza matofali, unapata watu wameweka shimo ambalo liko na maji, kwa hivyo wanaingia pale wakichota maji ya kutengeneza matofali. Hiyo pia ni kitu moja ambacho inaweka katika watu hatari ya kupata huu ugonjwa. Kwa hivyo tunahimiza watu kwamba ili tukaweze kujizuia na huu ugonjwa, kwanza watu wakazingatie matumizi bora ya choo, na isiwe kwamba ni haja kubwa peke yake, iwe ni matumizi ya choo mtu anapoenda haja ndogo na pia haja kubwa. Pia tunasisitiza kwamba watu wakaweze kutumia protective gear kama gumboots mtu anapoenda katika sehemu ambayo iko na haya maji. Kwa mfano yule ambaye anaenda shambani ambapo kuna haya maji, ama wale ambao wanatengeneza kitu kama matofali. Pia tuna discourage watu kufanya shughuli za mtoni kama kwa mfano kuogelea kwa maji ambayo yamesimama, pia kwenda mtoni kuosha nguo ama hata vyombo kwa yale maji ambayo yamesimama hapo. Kwa hivyo kwa vile huyo mtu anajiweka katika hatari ya kupata huu ugonjwa. Na huu ni ugonjwa ambao unakuja na dalili fulani. Mojawapo ya dalili za ugonjwa wa bilharzia ni ikiwemo damu kwenye mkojo na pia damu kwenye kinyesi. Pia kutakuwa na rashes katika ngozi, mtu anaweza develop rashes na pia kujikunakuna. Pia inaleta ile abdominal pain. Na huu ni ugonjwa ambao unasababisha anemia, viwango za damu katika mwili zinapungua, kuweka kwa huyu mtu hatari ya kupata magonjwa mengine. Na pia ni ugonjwa ambao unapoathiri sehemu za uzazi inaleta kitu inaitwa infertility. Kwa mfano utapata mtu anapoumwa na mbwa, kuna zile dawa za nyumbani ambazo wanajaribu kuweka mahali hapo. Na mara mingi utapata kwamba zile dawa, labda huyo mtu ambaye ameumwa na huyu mbwa, huyo mbwa hakuwa na rabies. Kwa hivyo wakati labda aliendelea vizuri, unadhani kwamba ile dawa ambayo ulitumia ndio ilisababisha huyo mtu kupona, na ile hali labda ni vile tu huyo mbwa hakuwa na rabies. Lakini wakati sasa ataumwa na mbwa ambaye yuko na rabies, hizo dawa hazitafanya kazi na huyo mtu tutapoteza maisha yake. Kwa hivyo ni kusisitiza kwamba watu wakaweze kutumia zile dawa ambazo ziko scientifically proven na ambazo zinapatikana katika hospitali zetu. Na pia ikumbuke kwamba wakati unaenda hospitali ama kutafuta matibabu haraka, ndiposa pia utaweza kuzuilika kwamba complication ambazo zinaweza tokana na huu ugonjwa, na pia kujaribu kuzuia maisha yako kuyapoteza.
Langu ni Evelyn Mwango, afisa wa elimu ya afya kwa jamii. Mambo ya usafi na waweze kuangalia ni nyumba gani haina choo ili washirikiane na administrators, the chiefs and assistant chiefs wa hiyo area ili waone ni nini inafaa watu wengine hawana choo katika boma.
Claire Amuyunzu, nafanya kazi na shirika ambalo linaitwa African Institute for Health and Development, na tunasaidiana na serikali kuu na ya kaunti ili kuangamiza magonjwa ambayo yamesahaulika. Huku Western Region tunaangazia magonjwa mawili, ugonjwa wa minyoo na ugonjwa wa bilharzia. Na wa minyoo, tabia kama ile ya kutoosha mkono ama kuosha mkono kwa besheni bila sabuni, na tunawahimiza kwamba wakiosha mkono waoshe mkono na maji ambayo yanatiririka na kwa sabuni. Kuna ile tabia ambayo mtu kama yuko karibu na choo anaamua kwenda kwa msitu ambao uko karibu au ndani ya miwa na anamaliza hiyo haja pale, haja kubwa ama haja ndogo. Tabia kama hizo zinatuweka katika hatari ya kupata haya magonjwa mawili pia.